Kwa majina ni Haruni Kaogo. Leo tumepita hapa tumekutana na kaka. Kaka ni nani wewe?
Majina yangu ni Musa Wilson Katu, engineer, mtaalamu wa mambo ya ujenzi.
Ah, okay. Sawa kaka.
Yes.
Musa Yohana Mabele, fundi wa kazi.
Okay, asante. Tumekuta hapa kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Ni nini kilikuwa kinaendelea hapa?
Hapa tuko na ujenzi wa uzio wa fence. Kwa ufupi kazi yetu tulianza kwa kuseti msingi kama unavyoona, tumechimba msingi, tumemaliza, tumeseti tofali, tumeweka zege chini, tunajenga na sasa tuko kwenye hatua ya kufunga mkanda. Lakini kabla ya hapo pia tulikuwa tunatafuta maji ya kufanyia kazi. Tumechimba mtaro kutoka Maungu huko umbali wa mita zaidi ya 700. Tumechimba tukavuta mpira tukapata maji. So na kazi inaendelea kama unavyoona. Tunapiga boksi. Baada ya kumaliza kupiga boksi tumemwaga zege letu fresh ambalo ni nondo za kusuka za uhakika. Tukimaliza hiyo tutakuwa tuna ujenzi wa ukuta mpaka juu, tutamaliza, tutachapia plaster kufanya finishing, lakini zaidi tutakuwa na ujenzi mwingine wa ukumbi wa mikutano humu ndani kwa ajili ya sherehe mbalimbali na nini.
Samahani kidogo, kuna kitu nikuulize.
Bila samahani. Yes.
Nilipokuwa naingia kuna sehemu nimeona kuna vibox umeweka. Vile vibox ni kwa ajili ya nimeona umeweka kama kitu kama kaduara alafu katikati kuna nondo nondo. Ni kanini kale?
Hizo ni nguzo za design, ni nguzo za design kama unavyoona ile tofali imezunguka katikati, kuna uwazi, kuna nondo ambazo zimetengenezwa kitako chini zikasimikwa pale. Kwa hiyo ikifika juu kuna zege tutakuja kutia mle ndani. Kwa hiyo ile box ya tofali itakuwa imebeba nguzo yenye zege na nondo ndani na itakuwa ina urembo special wa kidesign kule juu, ambapo tukifikia hatua hizo tutakuja kuirusha tena live na watu wataiona na kuifurahia.
Sawa sawa. Sawa. Asante sana engineer.
Bila shaka.
Asante sana. Nzuri.
Yes.
Kaka, ulisema ni nani wewe hapa site?
Ni fundi ambao anafanya kazi Ndio.
Ni fundi. Nina swali moja kwako. Bila shaka ni Musa Dable. Nimeona wakati mnagonga ambao kuna vitu mnaviweka mle katikati. Ni nini na vinasaidia nini? Kwa ambaye haelewi.
Zile ni kwa ambaye leo zile ni kabali kwa ajili ya kushikiza mbao wakati wa kumwaga zege zisiachie.
Okay, asante. Engineer, unasema nini kauli yako ya mwisho tunapoondoka?
Neno langu la mwisho ni kwamba Watanzania tunapenda kuwakaribisha kupitia Ushuhuda TV. Tunahitaji kufanya kazi zenu Watanzania. Leteni pesa tuwafanyie kazi. Kazi zetu ni nzuri, ni nyingi na za viwango, mtazifurahia. Kikubwa kupitia Ushuhuda TV, taasisi yetu hii ya shughuli za ujenzi, taasisi ya watu waaminifu, watu wa kanisani, iko vizuri. Leteni kazi, mtafurahia. Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Asante sana Tanzania. Tunashukuru. Kaa mkao kubarikiwa.